Pita ulimsikia mkuu wa jeshi la magereza akifanya uzinduzi wa magari. Labda nitoe taarifa tu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu wa fedha ilitupa pesa kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri na tayari tumeshalipia magari 23, tumepokea magari 12 kama mlivyosikia siku ile. Bado tunasubiri magari 11 ambayo tayari pia yameshalipiwa, tunasubiri. Lakini hata hivyo tunashukuru serikali, tayari tumepata vibali vya kununua magari mengine 40. Na kwa mwaka wa fedha unaokuja wa 23/24 tuna bajeti ya BILIONI 6 kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri. Kwa serikali kwa kweli inatutendea haki kwa kuhakikisha kwamba jeshi la magereza linaendelea kupata vyombo vya kufanyia kazi hasa hivi vya usafiri kwa ajili ya kuendelea kufanya mambo yetu vizuri. Moja, alisema mkuu wa jeshi siku ile kwamba kiongozi atakayepangiwa gari anatakiwa kulitunza gari hilo na kulitumia kama vile analitunza gari lake binafsi na kwa kusaidiana na dereva katika kulitunza na kufanya matengenezo madogo madogo. Mbili, kiongozi atakuwa na jukumu la kudhibiti matumizi ya mafuta ya gari analopangiwa na kila safari iandaliwe katika kitabu, yani irekodiwe katika kitabu cha kutunza kumbukumbu, kwa maana ya logbook. Nafikiri wote mnajua. Katika mafunzo yenu nafikiri logbook pia ni miongoni mwa kitu ambacho ni muhimu mmekichukua vizuri, si ndio? Haya. Tatu, alisema dereva wa gari anapaswa kuendesha gari kwa kufuata sheria zote za usalama barabarani, na pindi uzembe ukitokea katika uendeshaji wa gari, dereva au kiongozi atawajibika kwa uharibifu utakaojitokeza, ikiwa ni pamoja na kulipa gharama za matengenezo.
Za umma. Katika mafunzo haya, wahitimu hawa wamepata mafunzo mahususi kutoka Tume ya Maadili ya Watumishi wa Umma, TAKUKURU, Polisi Usalama Barabarani, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na wakufunzi wa Jeshi la Magereza. Na msisitizo mkubwa ulikuwa katika itifaki na usalama wa viongozi, uadilifu kwa watumishi wa umma na misingi yake, mgongano wa maslahi kwa watumishi wa umma, udhibiti wa
Usalama wa barabarani. Tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na usalama wa barabarani. Mantiki ikiwa kwamba ajali nyingi zimeweza kutokea, zinatokea sana ni kwa sababu ya uzembe au kutojua au kutozifahamu alama za barabarani. Tumejifunza vizuri alama za barabarani na imani kila mtu akitoka hapa atakuwa na uelewa. Kipata ajali, tuseme ajali bahati mbaya, lakini tumejifunza kwa ndani kabisa jinsi ya kuzisoma alama za barabarani na kwa ujumla tumenufaika na tunamshukuru sana Kamishna Jenerali wa Magereza.
Fursa hii ni adhimu na ni muhimu kwetu kwa maana imetujenga katika nyanja mbalimbali. Moja, imetufunza katika namna pindi tuwapo na viongozi, namna ya kuishi nao, namna ya kuwahudumia, pamoja na wale wengine ambao wanatumia vyombo vya usafiri barabarani. Katika swala la maadili tumejifunza katika namna utunzaji wa siri. Tunashukuru itaenda kutujenga katika kutunza siri zote za kiofisi na nje ya ofisi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Tunaamini kwamba viongozi wanakuwa na dokumenti nyingi za kiserikali, wanakuwa na taarifa nyingi za kiserikali, na mimi kama mtu wa karibu wa kiongozi nitapata kuzifahamu siri hizo ama dokumenti hizo. Pia nina wajibu wa kuzitunza siri hizo, kutozitoa kwa mtu yeyote asiyehusika na si kwa wakati wowote usiohusika. Nitazitunza siri hizo, nitazitoa pale nitakapo.